Neno limewatakasa.
Now the word has cleansed them.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika Yohana 17:17 anasema ulitakase kwa neno lako, na neno lako ulitakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli.
Praise Jesus. You say you may sanctify us by the truth, and your word is the truth. John chapter 17:17.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojaza neno la Mungu moyoni mwako, unaanza kuwa mtakatifu.
Praise Jesus. So when you feel the word of Lord in your heart, you start to be holy.
Huwezi kufanya mambo ya uovu kwa sababu moyoni mwako haujajaa uovu, umejaa neno la Mungu.
You won't feel sinfulness because in your heart there is no sinfulness. That's the word of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile mambo ya kwenda mbele za Mungu na kuomba kila siku, Mungu akutakase, Mungu akutakase, jitakase kwa neno la Mungu.
Praise Jesus. Now that we have going every day before the Lord, God cleanse me, cleanse me. Now cleanse yourself with the word of Lord.
Sasa Mungu anakutakasaje wewe wakati moyo mwako umejaa uovu?
How can Lord sanctify you when inside you there is evilness?
Mungu nitakase moyoni mwangu kwa damu yako. Anakutakasaje wakati umejaza uovu?
How can he sanctify you when you're filled with evil?
Wewe unapoomba jaribu kufikiria vitu vingine.
So when you are praying, trying to think of about other things.
Yaani wewe unasikiliza vitu viovu, unasikiliza nyimbo za uovu, unasoma vitu vya uovu, alafu unamwambia Mungu nitakase kwa damu yako, takasa moyo wangu, takasa akili zangu.
You listen to evil things.
Aje?
Now you listen to the evil things, dirty things, and now you go to God. God, cleanse my heart.
Na wewe umejaza uovu mwenyewe kwenye moyo wako.
Sanctify me. And you have deliberately filled yourself with evil.
Umeujaza akili zako uovu. Mungu anakutakasa vipi sasa?
Filled your mind with evil. How can God now sanctify you?
Ni wajibu wako wewe kujitakasa kwa kulisoma neno la Mungu.
It is your responsibility to sanctify yourself by studying the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo utaanza kuwa na sifa za Mungu za kuwa mtakatifu.
Now you will start having the characters of God of being holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jambo la pili,
The second thing,
anasema neno la Mungu lina mamlaka ya Mungu.
the word of God has the authority of God.
Isaya 55:11
Isaiah 55:11.
anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, halitanirudia mimi bure, bali litatimiza mapenzi yangu na kufanikiwa katika yale niliyoyaagiza.
So is my word that does not form, that goes out from my mouth. It will not return to me empty, but it will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I have sent it.
Asifiwe.
Praise Jesus.
Neno la Mungu lina mamlaka ya Mungu.
The word of God has the authority of God.
Lina authority ya Mungu. Kwa hiyo wewe ukijaza neno la Mungu moyoni mwako, maana yake utaanza kusema vitu kwa mamlaka.
So when you feel in your heart with the word of God, you start speaking things with authority.
Unajua wakati Yesu anafundisha,
You know, when Jesus is teaching,
wale waliokuwa wanasikiliza wale wakasema huyu mtu anafundisha tofauti kama Mafarisayo, kwa sababu neno lake ana mamlaka ndani yake.
now the people say he teaches different from our teachers and Pharisees because he speaks with like someone with authority.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mafarisayo walikuwa ni walimu wazuri, wabobevu, walikuwa wamesoma vizuri na walikuwa ni wabobevu. Lakini tofauti yao na Yesu watu walikuwa wanaiona ni kwamba Yesu neno lake lilikuwa lina mamlaka ndani yake.
The Pharisees were people who were experts and they knew how to speak. But the only difference is that when Jesus spoke, they felt the authority from what he was speaking.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani unajua?
Praise Jesus. Do you know why?
Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia 1 mpaka 3, anasema hivi.
When you read the book of John chapter 1 to 3,
Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu.
in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kutofautisha neno la Mungu na Mungu mwenyewe.
Praise Jesus. So you cannot distinguish the Word and God.
Huwezi kutofautisha Mungu na neno lake.
You cannot distinguish God and His Word.
Kwa hiyo unapokuwa umesoma neno la Mungu na limekujaa moyoni mwako, maana yake umekuwa umemjaza Mungu moyoni mwako.
So when you feel the Word of God and the Word of God is in your heart, it means you have filled God in your heart.
Ndio maana Yesu akasema ukilishika neno langu, mimi na Mungu tutakuja ndani yako na kufanya makao kwako.
And that is why he's saying, when you take heed of my word, me and God will come and set our homes within you.
Neno la Mungu ni mamlaka ya Mungu.
The word of God is the authority of God.
Unapokuwa umelijaza moyoni mwako, umejaza mamlaka ndani yako.
When you feel it in your heart, I fill your heart with authority.
Ndio maana unaweza kukemea pepo na akatoka,
And that is why you can rebuke the demons and they will go out.
kwa sababu umejaza mamlaka moyoni mwako.
Because you have filled authority in your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo ukijifunza neno la Mungu, unakuwa umejifunza mamlaka ya Mungu.
When you learn about the word of God, you have learned about the authority of God.
Haleluya.
Praise Jesus.
Jambo la tatu,
The third thing,
utayajua mapenzi ya Mungu.
you will know the will of God.
Sasa kuna triki hapa inasema lolote mtakaloomba mtatendewa. Kwenye mstari wa nadhani wa 7, Yohana hii tunayosoma Yohana 15
John chapter 15.
mstari wa 7. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be done. It will be done for you.
Anasema kwenye Biblia anasema you wish.
In the English Bible, it has used the word wish.
Kwenye tafsiri ya King James inasema you will, your will.
You
Yani au desire, your will, mapenzi yako.
can go even further and describe it as wills or desires.
Vitu ambavyo una yani shauku yako, utatendewa shauku yako.
Your aspirations, your desires.
Your will vitatendewa.
Mapenzi yako.
Ukiomba sawa sawa na lako utatendewa.
When you pray in a good way, they will come to pass.
Kitabu cha Yohana hapa kinasema mapenzi yako wewe.
In the book of John is speaking about your will, your will.
Kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:14, naomba tusome haraka haraka.
First Epistles of John 5:14.
Anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia.
This is the confidence that we have in approaching God, that if we ask anything according to his will, he hears us.
Kitabu cha Yohana 15:7 anasema ukiomba lolote kwa mapenzi yako utatendewa.
The book of John 15:7, it says, when you 5:14 says, whatever you ask in his will will be done to you.
Kitabu cha waraka wa Yohana 5:14 anasema mapenzi yake. Sijui kama nimenielewa.
Now when you come to the book of John, he's speaking about the will of God.
Naomba nirudie tena. Kitabu tulichokusoma cha Yohana 15 mstari wa 7 inasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu akikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Yaani ombeni nyie mtakalo.
John 15 speaks about your wish.
Oh,
Whatever you wish, whatever you will, will be given to you.
your wish you will be given.
Utapewa.
Yohana 1, waraka wa kwanza Yohana 5:14
Now, First Epistles of John 5:14,
anasema tukiomba sawa sawa na will ya Mungu tutatendewa.
and he says, when we pray according to the will of God, can you really understand here?
Sijui kama mmeelewa. Yesu anasema mapenzi yako,
Jesus is saying your will.
lakini Yohana huyo huyo alisema kule mapenzi yako wewe,
The same John who said your will there on the book of John.
lakini Yohana huyo huyo anasema ukiomba kwa mapenzi ya Mungu.
Now, when John comes to the epistles, he says, when you pray according to the will of God,
Ukiangalia unaona kama vinapingana,
and when you look at them, you see like things, two things which are not in alignment.
si ndio?
Isn't it?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini Yesu anamaanisha nini anaposema ukiomba chochote unachokipewa utatendewa? Anasema hivyo utatendewa hivyo baada ya huku mwanzo ya kusema ninyi mkikaa katika, anasema mkikaa katika maneno yangu, ombeni lolote mtatendewa.
What does Jesus mean when you will understand this? When you see it from the beginning, when you say, when you stay in my word, ask for anything.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo triki ilipo.
Praise Jesus. This is where this,
Sio ukiomba lolote utapewa, anasema ukishika neno langu alafu ukiomba lolote ndio utapewa.
he is saying, when you take heed of my word and then you pray for anything, will be given to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unakumbuka tulisema zabibu, tawi la mzabibu haliwezi kuzaa kitu tofauti na mzabibu.
You remember I said in the beginning that the branch of a vine cannot bear fruits which are different from the vine.
Tunaelewana?
Are we together?
Sisi tuko tunaelewana?
I don't know if we are together.
Anasema lolote neno langu likikaa ndani yako, ombeni lolote utapewa.
Say, when my word takes heed in you, ask for anything, then it will be given to you.
Kama wewe ni tawi,
If you are a branch,
unapata resources zako zote kwenye mti wa mzabibu,
you get all the resources from the vine,
maana yake utazaa zabibu.
which simply means that you give birth to grapes.
Unawaza kama mti wa zabibu jinsi ambavyo ungewaza.
If you think just as how the vine thinks,
Mti wa mzabibu unataka kuzaa zabibu,
the vine tree wants to give birth to grapes.
na wewe tawi unaanza kuwa na akili kama za mzabibu, unaanza kuzaa zabibu.
If you start to have a mind such as the mind of the vine, you will bear vines, grapes.
Neno la Mungu likijaa ndani yako, utaanza kuwa na shauku ama wili ya Mungu.
When the word of the Lord is in you, it will create a will of God in you.
Yaani shauku yako wewe na shauku ya Mungu zinakuwa hazina tofauti.
Your will and the desires of God will not have difference.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mmenielewa.
Are you really understanding me?
Waraka wa kwanza Yohana anasema ukiomba kitu sawasawa na wili ya Mungu utapewa.
First Epistles of John is saying whatever you ask according to the will of God will be given to you.
Sema ukiomba kitu kwenye mapenzi yako wewe utapewa.
And now in the book of John chapter 15, it says whatever you pray from your will or desires.
Havipingani. Maana yake ni kwamba wili yako inakuwa imealign la wili ya Mungu.
It simply means that your will comes in accordance to the will of God.
Mapenzi yako wewe yanakuwa yamekuwa align na mapenzi ya Mungu.
Your will are in alignment with the will of God.
Hakuna tofauti ya mapenzi yako wewe wala mapenzi ya Mungu.
There is no distinction between your will and the will of God.
Kwa hiyo hata kuomba kwako utaanza kuomba kama ambavyo Mungu angetaka.
Now even your prayer will be praying like God.
Ungeanza kuomba yale mapenzi ya Mungu yatendeke katika maisha yako.
You will start praying the will of God to be fulfilled in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. The Bible says when Jesus was growing, he was growing and he became a lover of God and men. He was pulled with the will of God. While growing, the will of God was pulling him. The things that God wanted from Jesus, he started doing them.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake utafanikiwa kwa sababu unatembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Simply means that you will succeed because you are walking in the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unaomba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Unajua kila mtu Mungu ana mapenzi yake kwake.
God has his will to everyone.
Ndio maana Biblia inasema alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu.
And now the Bible, that's why the Bible says he became one who was loved by God and people.
Mungu kuna vitu anavitaka kwako.
There are things that the Lord wants from you.
Kwa hiyo unapolijaza neno la Mungu unaanza kuanza kutembea kwenye yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
So when you're moving in the will of God, you start,
Kwa hiyo kuomba kwako utaanza kuomba yale mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
your prayer life will be praying the will of God in your life.
Na kwa nini usipate wakati ni Mungu alikuwa na mapenzi hayo kwenye maisha yako?
And they will come to you because the Lord has the same will over your life.
Ni lazima upate kwa sababu unatembea kwenye mapenzi ya Mungu.
You must get it because you are moving in the will of God.
Kwa hiyo hautaanza tena kuomba mambo yako binafsi.
You won't start praying your personal things anymore.
Hautaanza tena kuomba mambo kwa binafsi yako mwenyewe.
You won't start praying things for your own.
Utaanza kuomba yale mapenzi ya Mungu.
You will start praying that the will of God
Utatembea kwenye mapenzi ya Mungu.
and move in the will of God.
Kwa hiyo mapenzi yako wewe na mapenzi ya Mungu yanakuwa hayana tofauti.
Your will and the will of God becomes one.
Ndio maana unaambiwa lolote utakaloomba utapewa.
And that's why you're told whatever that you pray for will be given to you.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unatembea kwenye mapenzi ya Mungu.
It's because you're moving in the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio maana uangalie ni vitu gani unavijaza kwenye moyo wako.
And that's why you have to take very necessary look on what you feel in your heart.
Kwa sababu vitu ambavyo unavyovijaza kwenye moyo wako ndio vitakavyokupa wewe shauku.
Because what you feel in your heart is what creates desires in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni vitu gani wewe unavijaza moyoni mwako?
What have you filled in your heart?
Hivyo vitu unavyovijaza kwenye moyo wako ndio vitaweza kukupa matamanio yako.
Things that you have filled in your heart are the things that will create desires in you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nilikuwa nawafundisha, nafundisha siku moja kitu kimojawapo ambacho kinaletaga matatizo kwenye ndoa,
Praise Jesus. I was teaching one day that one among the things which brings problem in the marriage,
actually hata mimi binafsi kilinikuta,
even personally it also faced me, encountered me,
ni kuwa na matarajio ya aina fulani kwenye ndoa ambayo sio ya kweli,
is having certain kind of expectations in the marriage which are not real.
Alafu haya matarajio mimi nilipoyapata, niliyapata sehemu tofauti tofauti. Niliyapata kwenye movie, niliyapata kwenye tamthilia, niliyapata kwenye story,
And those expectations, I got them from the movies and stories.
kwenye hadithi za watu.
From people's stories.
Kwa hiyo nikaanza kutengeneza shauku ya ndoa itakavyokuwa kutoka kwenye vile vyanzo nilivyovipata.
Now I started creating the desire of how the marriage will be from the sources that I got the stories.
Alafu nilipoingia kwenye ndoa nikakuta vile vitu havipo.
And when I got into marriage, I see those things were not there.
Wanandoa mko hapa.
Married couples, are you here?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo ninyi vijana ambao mnatarajia kuingia kwenye ndoa, hivyo vitu mnavyovitarajia kwenye ndoa ambavyo mmevitoa sehemu mbalimbali ambavyo sio vya kweli, kuja kuingia kwenye ndoa unakuta havipo, vitakuumiza.
Now you young guys who are expecting to marriage,
Nilikwambia adui wa kwanza wa ndoa yako ni matarajio yako. Yes, kwa sababu umetengeneza matarajio kutoka kwenye vyanzo ambavyo sio vya kweli. Kwa sababu matarajio yanatengenezaga mipango, yanatengenezaga malengo, yanatengenezaga shauku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matarajio unayapata kutokana na vile vitu unavyovitazama, unavyovisoma, unavyovisikia. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu unaanza kuwa na matarajio unaanza matarajio unatengeneza shauku na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
when you read the word of God, you create desires according to the will of God in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo utaanza kuwa na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
And now you'll start having the will of God in your life.
Jambo la nne,
The fourth thing,
utayajua mawazo ya Mungu juu ya maisha yako.
you will discover and know the thoughts of God over your life.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Jeremiah 29, verse 11.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Jeremiah 29, verse 11.
Hii ni andiko maarufu sana, nafahamu tunalijua.
It's among the famous scriptures that almost everybody knows.
Na najua hata kwenye maombi yetu wote tunalikaririgi, tunalikoti hili andiko.
And I know that even in our prayers, we really quote this scripture.
Anasema hivi, maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the plans that I have for you, declares the Lord, the plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future. And a future.
Maana yake ni nini?
What is the meaning of this?
Maana yake ni kuwa Mungu ana mawazo na wewe.
This simply means that the Lord has plans for you.
Sasa Biblia ya Kiingereza inasema, Biblia ya Kiswahili inasema mawazo,
The Swahili Bible says thoughts, thoughts.
lakini Biblia ya Kiingereza inasema mipango.
The English Bible describes it as plans.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa Biblia ya King James Version inasema plans,
Yes, the Bible, the King James Version is speaking of plans.
sio mawazo. Sio kwamba anakaa na kuwazia wewe kama ambavyo wewe unakaa unamuwazia mpenzi wako. Sio hivyo.
It's not thoughts as such, those which you have for your lover. You
Unamuwaza, unamuona kwenye glasi. Mungu hakuoni kwenye glasi.
see him God does not see you in the glass.
Mungu anasema ana mipango, sio hayo mawazo yako ya kwenye glasi.
God has plans and it's not thoughts.
Ana mipango na wewe.
He has plans for you.
Sasa wewe utajuaje hiyo mipango ya Mungu?
And how will you know the plans of God?
Mungu ana mipango na wewe.
God has plans for you.
Kwa hiyo kupitia neno lake utaweza kujua ile mipango ambayo anayo kwenye maisha yako.
Now, via his word, you will be able to know the plans that he has for your life.
Sasa ili andiko tunalisomaga kwenye huu mstari wa 11.
Now, this scripture we only read in this verse 11.
Lakini ukisoma sura yake ilipoanza, actually mstari wa 4,
Now, when you read from chapter 4, verse 4,
alikuwa anawaambia Waisraeli.
God was telling the Israelites,
Hawa Waisraeli walikuwa wamechukuliwa utumwani.
the Israelites were taken from captive
Wamepelekwa utumwani Babiloni.
and taken to captivity in Babylon.
Sasa hawa Waisraeli walikuwepo utumwani
Now, these Israelites in captivity, in slavery,
walikuwa wanajua kwamba ile sio mipango ya Mungu wao kuwa kule.
they were very sure that it was not the plan of the Lord for them to be there.
Kwa hiyo wakaanza kufanya michakato ya kuondoka kule Babiloni walipokuwepo.
Now they started plans and implementing plans of leaving from Babylon.
Na baadhi ya manabii wakaanza kuwatabiria
And Some of the prophets started prophesying to them
kwamba Mungu amesema atawaondoa mahali huku, huku sio kwenu,
that the Lord has said he will take them, he will take you out from this place.
huku sio kwenu, tunatakiwa tuondoke, muda sio mrefu tutaondolewa mahali huku.
This is not your home. We have to leave.
Wana mpango wa kuondoka na hangaika katika kuondoka.
Now they have a plan of leaving and they are struggling. They want to leave.
Mstari wa 4 anasema hivi. Sasa wakati ambapo wanahangaika, wanafanya mchakato ya kuondoka, ndio analeta hii habari.
Now verse 4. Verse 4. Verse 4, in the plan of leaving now.
Anasema kwanza mstari wa 4.
It says from verse 4.
Anasema Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi, watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe kutoka Yerusalemu mpaka Babeli.
This is what the Lord Almighty, the God of Israel, says to all those carried into exile from Jerusalem to Babylon.
Yeye ndio aliyewafanya wachukuliwe kwenda Yerusalemu.
He made them move from Jerusalem to
Anasema jengeni nyumba mkakae ndani yake,
build houses and settle down
kwenye huo mji wa utumwani.
in the city of exile.
Mjenge nyumba mkakae huko. Yaani
Go and build houses and stay in there.
anasema oeni wanawake,
And he said, get married,
zaeni watoto huko utumwani.
give birth to children. They are in exile.
Mimi sina mpango wa kuwaondoa sasa hivi.
I have no plan to take you out there right now.
Mimi ndo niliowapeleka huko.
I'm the one who took you there.
Kwa hiyo jengeni nyumba, itakieni amani hiyo nchi,
Build houses. Prophesy peace to that.
limeni mashamba,
Have gardens and farms.
yani fanyeni maisha kabisa.
And make your life. Have a living there.
Kwa kifupi anawaambia kaeni kwa kutulia.
It's simply telling them, settle down.
Kaeni kwa kutulia.
Settle down.
Hebu mwambie mwenzako kaa kwa kutulia.
Tell your neighbor, settle down.
Kaa kwa kutulia. Yaani wewe kaa kwa kutulia.
Settle down. Settle down calmly.
Mimi ndio niliyekupeleka huko. Wewe unahangaika tu, unahangaika, unapata shida, unateseka, haulali usiku.
I am the one who took you there. You are striving, you are striving.
Kaa kwa kutulia.
Settle down calmly.
Mungu ana plani nzuri na wewe.
God has a better plan for you.
Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike.
Praise Jesus.
Acha na manabii wa uongo hawa wanakuja, oh, mbona umekaa muda mrefu?
Stop with the false prophets.
Mbona si mpaka sasa hivi haujaolewa? Mbona? Kaa kwa kutulia.
Settle down calmly.
Mungu ana mipango na wewe.
God has a plan for you.
Wewe unahangaika ya nini?
Why are you struggling?
Mstari wa 10 anasema maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70 nitawajilia mimi.
And the Lord is saying, after 70 years, I will come to you.
Kwa hiyo kaeni kwa kutulia.
Settle down calmly.
Acheni kuhangaika.
Stop trembling.
Wewe huijui mipango ya Mungu.
You do not know the plan of God.
Mungu ana mipango na wewe mizuri.
God has better plans for you.
Unahangaika ya kazi gani?
Why are you loitering and struggling?
Kaa kwa kutulia.
Settle down calmly.
Mungu anakuanzia mema mbona?
God has good thoughts for you.
Mbona unajitesa mwenyewe?
Why are you troubling yourself with false prophets, false prophets, false prophets, this and that and that?
Unakuwa na manabii wa uongo, wanakutabiria, wanakwambia hivi kila siku, kila siku hiki, kila siku hiki, unahangaika, si kitu gani? Mungu ana mipango na wewe, kaa kwa kutulia.
God has a good plan for you. Settle down calmly.
Anakwambia mipango yangu ni mipango ya kukupa tumaini siku za baadaye.
He said, my plans is to give you a hope and a future.
Mipango ya Mungu haijawahi kuwa midhaifu.
God has never had weak plans.
Anasema si mabaya, plani yangu sio mbaya juu ya maisha yako.
And my desire for you is not evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hata kama umekosa mchumba,
Even if you have missed a fiancé,
utajuaje kama ni Mungu ndo amekuweka hivyo?
how do you know that maybe the Lord has put you that way?
Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje kama ni Mungu ndo anataka uwe hivyo?
How do you know that that is not the plan of God?
Bwana Yesu asifiwe. Ukae kwa kutulia.
Praise Jesus. Settle down calmly.
Mungu ana mipango na wewe.
The Lord has a plan for you.
Unapolisoma neno la Mungu, utaanza kujua mipango alionayo kwako.
When studying the word of Lord, you start knowing now the plans he has for you.
Kwa hiyo utaanza kuondoa hali ya wasiwasi kwenye maisha yako.
And the world will start to move away.
Kwa hiyo situation unayopitia hutakuwa haikupi shida.
So all the situations that you'll be going through will never give you trouble.
Changamoto unazozipitia wewe sasa hivi hazitakupa shida, kwa sababu utayajua mawazo ya Mungu yaliyo mazuri kwenye maisha yako.
All the challenges will never give you trouble. Because you know the thoughts of God which are good for your life.
Utaacha kuhangaika na kujipa pressure bure, kwa sababu Mungu anakuwazia mema.
You start giving yourself unnecessary pressure. God has good plans for you.
Mungu anakuwazia mambo mazuri. Sasa kwa sababu haujui, ndio maana unateseka.
God has good thoughts for you. Just because you don't know, that's why you are struggling.
Neno ulijualo ndilo uzima wako.
The word that you know is your life.
Tafuta kulijua neno la Mungu.
Search and know the word of Lord.
Utajaza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
Seek the will of God over your life.
Utajaza ufahamu wa Mungu kwenye maisha yako.
Seek the understanding of Lord in your life.
Wanasema kwenye Biblia kuna ahadi zaidi ya 8,000 na mia ngapi.
In the Bible, there is more than 8,000 promises.
Hizo ahadi kama huzijui hazitafanya kazi kwako, kwa sababu hauzijui.
If you do not know the promises, they won't function to you.
Because you do not know them.
Utakuwa kama wale watu wanaosema Tanzania tuna madini mengi,
You'll be like those who are saying, Tanzania, we have minerals, but we are still in poverty.
lakini bado ni maskini. Yale madini hayatusaidii kwa sababu hatujaweza kuya access yakabadilisha maisha yetu.
The minerals are not useful to us because we have not accessed the minerals.
Tunajisifu tu, Mungu ameahidi, Mungu ana ahadi nyingi, lakini hauzijui, haziwezi kukusaidia.
We have just boasted that God has a lot of promises, but the promises have not helped us because we don't know them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usiteseke.
Do not struggle.
Hauna kazi kwa sasa hivi, unahangaika. Kaa kwa kutulia. Mungu ana mipango na wewe.
Settle down calmly, and the Lord has a plan for you.
Usiwe na hofu na maisha. Mungu ana mipango na wewe.
Don't be afraid of life. The Lord has a plan for you.
Usihangaike kwenda kwa waganga, kwa wataalamu, kwa wauza mafuta. Unaweza kuwa hujapata mtoto mpaka sasa hivi. Kaa kwa kutulia.
You have not got a church child till now. Settle down.
Mungu ana plani nzuri na wewe.
Do not go to the witch doctors and anywhere else.
Achana na manabii wa uongo.
Stop struggling with fake promises.
Walikuwa wanawasumbua Waisraeli, wanawaambia msijui fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Promises.
Kaa kwa kutulia.
Telling them, don't do that, do that. Settle down calmly.
Bwana ana mipango mizuri na wewe.
The Lord has a plan and a good plan for you.
Utayajua mapenzi ya Mungu. Utajua plani za Mungu kwenye maisha yako.
And you will know the will of God in your life.
Situation unayopitia ni kwa sababu wewe huzijui plani za Mungu zilizokuwa nzuri.
Your current situation is because you do not know the plan of God.
Siku utakapozijua wewe utashangilia. Yaani ungekuwa unafahamu, ungekuwa unashangilia sasa hivi badala ya kulia.
The moment that you will know, and if you would have known them, you will be always happy.
Ungekuwa unashangilia.
You would have always been happy.
Yaani ungekuwa unafurahia. Mungu akamwambia nyinyi kaeni hivyo hivyo mlivyo.
You would have always been happy.
Mimi ndo niliyekupeleka huko. Yaani ukae utulie, ulime, upande, ujenge nyumba, uzae watoto, mimi nitakuja kwa wakati wangu, kaeni mtulie.
Settle there, have your funds. In my time, I will come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Usihangaike na maisha. Hangaika kujua mapenzi ya Mungu.
Praise Jesus.
Hangaika kulijua neno la Mungu. Hangaika kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
Strive to know the word of God.
Utakaa kwa amani, utastawi.
Strive to know the will of God in your life, and you'll live by peace.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ulijualo ndilo litakalokuokoa.
Praise Jesus. The word you know is the one that will save you.
Jifunze neno la Mungu.
Study the word of God.
Utayajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
You will know the will of God over your life.
Jifunze neno la Mungu, utakuwa mtakatifu kwa sababu utajaza maneno ya Mungu moyoni mwako.
Study the word of God. You will be holy. Because you'll be filled with the word of God in your life, in your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame mbele za Mungu, twende tumuombe Mungu.
Praise Jesus. Let us stand before the Lord and pray.
Nenda mbele za Mungu.
Go before the Lord.
Sijui situation unayopitia. Inawezekana unapitia situation ngumu sana na unateseka na hiyo situation na kuumiza sana. Ila mwambie Mungu akupe utulivu kwenye moyo wako.
I don't know what you're going through, but just seek the Lord to give you calmness in your heart.
Mungu akupe utulivu, akuoneshe mapenzi yake kwenye hiyo situation ulionayo.
Let him reveal his will over your situation.
Kwa kupitia neno lake akufunulie mapenzi yake, uone baraka ambazo Mungu amekuandalia.
Let him reveal his will over you so that you may see the blessing.
Jifunze neno la Mungu. Tumia muda wako kulisoma neno la Mungu.
Study the word of the Lord.
Tumia muda wako kulishika na kulisoma neno la Mungu.
Study and capture it.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru.
The Holy Father, I thank you.
Asante kwa neema yako Bwana.
Thank you for your grace.
Asante kwa ajili ya utunzaji wako.
Thank you because of how you've spoken.
Asante kwa sababu wewe ni mfalme Mungu unatuwazia mema.
Thank you because you have good plans for us.
Umesema kwamba wewe unatuwazia mema Bwana.
You have said that you have good plans for us.
Tulikuwa hatujui, hatukuwa tunafahamu neno lako Bwana.
We want to know your word.
Hatukuwa tunajua plani zako kwenye maisha yetu.
We never knew your plans of our lives.
Ndio maana tuna wasiwasi, ndio maana tuna hofu, ndio maana tunaogopa, kwa sababu hatujui neno lako, kwa sababu hatujui mawazo yako yaliyo mazuri kwenye maisha yako.
And that's why we're worried. That's why we're fearing. That's why we're afraid. Because we don't know your word. Because we don't know your thoughts, which are even good.
Baba, ninaomba neema yako Bwana ikatende kazi.
Father, I pray.